Shalom shalom. Kwa majina ni Pst. Washokera kutoka huduma ya EDT inayopatikana Mbagala, maeneo ya Mponda hapa Dar es Salaam. Ninakukaribisha kwenye kipindi kinachorushwa na RFK Online TV. Ni kipindi cha Saa ya Matumaini. Ni kipindi ambacho kitakuinua moyo wewe ambaye umezimia moyo, kipindi ambacho kitakuinua upya wewe uliyekata tamaa, wewe uliyekosa tumaini. Utapata nafasi ya kuinuliwa, utapata nafasi ya kutiwa moyo, utapata nafasi ya kuanza upya tena, maana Mungu ndiye tumaini letu. Siku ya leo nataka tukaangazie kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili atwae wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Nataka tukaangazia hapo. Huyu ni mwanamke ambaye mume wake alikuwa miongoni mwa wana wa manabii chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Huyu mume wake ilifika hatua akafa, na alivyokufa alimwachia deni mkewe. Na alivyomwachia deni mkewe, wale waliomuia deni waliingia naye makubaliano ya kwamba akishindwa kulipa deni watawachukua wale watoto wawili wawafanye watumwa kwenye mahali walipo. Sasa ilifika wasaa yule mtumishi wa Mungu akafa, na mama akawa amebaki, na alivyobaki akawa hana hela ya kulipa deni ambalo mumewe alikuwa anawiwa. Kwa hiyo wakaja wale watu ambao walikuwa wanamuia deni mumewe ili kuja kuwatoa wale watoto wawili ili kuwafanya watumwa kwa ajili ya malipo ya kile ambacho mumewe alikuwa anawiwa. Nataka tujifunze kitu hapa. Huyu mwanamke kwanza, katika nyakati zile wanawake walikuwa hawajishughulishi na kazi za nyumbani kuingiza mapato kwa ajili ya nyumba. Pili, mume wake alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na kuwa mtumishi wa Mungu akafa akiwa na deni, na kufa akiwa na deni tayari amemsababishia tatizo mkewe, na mkewe yuko na watoto wawili, na wale watoto wawili sasa wanakuja kutwaliwa, amebaki mjane na watoto wanakuja kuchukuliwa. Ina maana hali aliyokuwa anaipitia yule mwanamke ni hali ngumu ya kiuchumi, ni hali ngumu ya sintofahamu kiroho, kulingana na mumewe alikuwa ni mtumishi. Sasa mumewe amekufa, naye hapati chochote ama hakuna tumaini lolote analoliona kutokana na kazi ya mumewe ambayo alikuwa anafanya. Leo hii nataka nikutie nguvu wewe ambaye unapitia mambo ya kuumiza, ambaye unapitia mambo ambayo yanakukatisha tamaa. Yamkini umemwomba Mungu kwa kipindi kirefu, umejiunga kwenye vikundi vya maombi na uoni tumaini lolote. Na huyu mama ndivyo alikuwa anapitia kama vile wewe unavyopitia hivi sasa. Huyu mama akaona hakuna kingine chochote cha kukimbilia zaidi ya kukimbilia kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Maana Elisha ndiyo alikuwa anatumika pamoja na mume wake. Alivyoona na kwenda kwa Elisha, alikuwa anataka apate majibu ya kile alichokuwa anapitia. Kwanza, hadha na shida anazopitia nyumbani. Pili, deni litalipika namna gani ambalo la wale watu waliomuia mumewe. Cha kushangaza sasa, alivyofika kwa Elisha, Elisha alimuuliza maswali kadha. Alimwambia, nikufanyie nini? Haya ni maswali ambayo huwa yanagonga vichwa vya watu wengi sana pindi wanamwelekea Mungu. Una shida, una tabu, unapitia mambo magumu, unaenda kwa Mungu, Mungu anakutazama, naye Mungu anakuuliza, nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Somo letu la siku ya leo linaenda kwa kichwa la una kitu gani? Una kitu gani? Kwa nini una kitu gani? Maana Elisha alimuuliza kwanza yule mama, nikufanyie nini? Na swali la pili kwenye mstari wa pili wa sura ya 4 ya Wafalme wa Pili anamuuliza, una kitu gani nyumbani?
Kitu cha kushangaza katika yule mama, yule mama alikwepa kulijibu swali la kwanza la nikufanyie nini, akalijibu swali la pili la una nini nyumbani kwako. Watu wengi wanapoenda mbele za Mungu wanakaa na kuyabeba matatizo walionayo bila kuangalia suluhu na ni nini wanacho ambacho kinaweza kuwasababisha kufika mbali katika ule mwanzo mdogo walionao. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo, kuna wakati Yesu aliwauliza wanafunzi wake jambo fulani wakati wakiwa mlimani. Kundi kubwa la watu lilikuwa limewafuata, watu zaidi ya 5,000 walikuwa wana njaa. Wanafunzi walikuwa wamebeba mikate mitano tu na samaki wawili. Wakamwendea Yesu wakamwambia, hawa watu wana njaa. Swali alilowauliza Yesu, aliwauliza hivi, mna nini? Nyie mna kitu gani? Wale watu wakasema, tuna samaki wawili tu pamoja na mikate mitano. Hilo swali lilikuja kwa wale watu ili kwamba Yesu angalie hawa wanaona wana kitu gani, ili kwamba katika kile kitu walichonacho ipatikane uwezesho wa kuongeza zaidi ya kile ambacho wako nacho. Sasa ili swali lililokuja kwa yule mama ambaye ni mjane, ya kwamba una kitu gani nyumbani, unataka nikufanyie nini? Mara nyingi watu wanapoenda mbele za Mungu, watu wanapoenda mbele ya watumishi wa Mungu, ili swali la kwanza huwa ni haraka sana kujibu. Maana unapoulizwa na mtumishi wa Mungu, unataka nikufanyie nini? Kitu cha haraka cha kujibu, mtu anaweza akasema, mtumishi, ina maana huoni shida yangu, naomba uniombee ama nisaidie kifedha, maana mwanangu anataka kufukuzwa ada. Lakini ukiangalia huyu mama alikwepa swali la kwanza, akajibu swali la pili, nalo akasema, nina chupa ndogo tu ya mafuta, nina chupa ndogo tu ya mafuta. Ndiyo swali ambalo hata watumishi wa Mungu ambao walikuwa pamoja na Yesu, wale mitume 12, walipoulizwa swali na Yesu, mna kitu gani ili kwamba tuweze kuwalisha hao watu, walisema tuna samaki wawili na tuna mikate mitano. Ili swali aliulizwa hata mtumishi wa Mungu Musa wakati anaenda mbele ya Farao. Mungu alimuuliza una nini? Hata wakati anataka kupita bahari ya Shamu akamwambia una nini mkononi mwako? Ina maana Mungu kuna kitu anataka ukione, japokuwa unaweza ukakitazama ni kidogo sana, japokuwa unaweza ukakitazama ni kinyonge sana, lakini katika ule unyonge, katika ule udogo, kuna nguvu kubwa ya kuzalisha ama ya kufanya muujiza ili kwamba utokeze kitu kikubwa zaidi ya vile unafikiri. Mungu anapenda uthamini kile kidogo ambacho amekupatia. Mungu anapenda utazame kile kitu kidogo ambacho amekupatia. Watu wengine hawajaolewa, umri unaenda, inafika hatua akijitazama anaona kana kwamba amekata tamaa. Akiwatazama wengine wameolewa katika umri mdogo, akimwendea Mungu anajiona ni kama mtu asiyefaa. Uzuri hana, muonekano kaupoteza, sometime wakati mwingine hata kazi hana, lakini anashindwa kuangalia hata ile pumzi tu alionayo ni ya thamani kwake. Angalia kitu ambacho kilimtokea Ayubu wakati shetani ameenda kujihudhurisha mbele ya Mungu. Mungu alimwambia kitu, gusa kila kitu ambacho unakiona, ila acha pumzi yake, ila uhai wake usiuguse. Ina maana Mungu alijua katika uhai atakaouacha adui kuna kitu kipya kitazaliwa. Angalia uzima ulio nao. Kuna watu wamelala vitandani, wanatafuta namna gani wapate pumzi tu ulionayo ili waweze kutokeza hali mpya za kimaisha. Angalia kitu kidogo ambacho uko nacho. Mungu kakufanyiza kwa hali ya tofauti sana. Mungu wetu si dhalimu, hata akuache huna kitu chochote chini ya dahari hii. Mungu lazima kuna kitu atakiacha ili kwamba apate uzalisho mpya, apate kitu kipya katika kile ambacho unakiona kidogo, ila ukithamini. Kuna watu walipewa talanta 5, mfano ambao aliutoa Yesu. Kuna waliopewa talanta 5, waliopewa talanta 4, wengine 2, wengine 3 na mwingine 1. Huu mfano aliutoa Yesu kutokana na uthamini na kutambua kile ulicho nacho na unafanyia nini kile ambacho uko nacho. Lakini tunaona aliyepewa 5 alizalisha 5, aliyepewa 2 alizalisha zaidi, aliyepewa 3 alizalisha. Lakini yule aliyepewa 1 hakuiona ile talanta 1, zaidi aliificha.
Tunaona vile bwana wake alipokuja, yule ambaye alipewa talanta moja alisema, we mtumishi dhalimu, we ni bwana dhalimu, unavuna usipopanda, unazalisha ambapo hukutolea jasho. Lakini yote anatufundisha nini? Kuna mtu ambaye ana kitu kidogo sana na anakitazama kama kitu kidogo sana, lakini Mungu hatazami huo udogo ambao unatazama. Mungu anaanza na hiyo hiyo hali dhaifu. Mungu anaanza na hiyo hiyo hali ya unyonge ili akutoe mahali ulipo, ili akupeleke mahali pengine. Leo ninakuombea, siku ya leo ninakuombea uanze kutazama, uanze kutazama kile ambacho uko nacho, uanze kupata uthamani juu ya kile kidogo ambacho uko nacho. Haijalishi unapitia nini, kuna cha thamani, kuna kitu ambacho bado Mungu kawekeza ndani yako. Ndiyo una kazi, unatafuta ajira, ndiyo 1 2 3 zinakuumiza kutokana na mibinyo ya kimaisha kulingana na namna unapita. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie siku hii ya leo, katika hiki kipindi cha matumaini, kuna kitu ambacho Mungu anakijua kipo kwako. Ni wewe kufungua jicho ili kutazama na kuona una kitu gani. Je, una kitu gani hapo ulipo pamoja na hayo yote unayopitia? Tukutane tena wiki ijayo. Mungu akubariki sana. Amen.